Watu wawili wamefariki dunia na wengine wawili wamejeruhiwa baada ya gari la kubeba taka lenye namba za usajili T 882 DQJ kuacha njia na kuwagonga wafanyabiashara waliokuwa wamepanga biashara zao pembezoni mwa barabara kuu ya Morogoro-Dodoma. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 2 usiku katika eneo la Kihonda Viwandani, Manispaa ya Morogoro, ambapo mashuhuda wa ajali hiyo wamesema kuwa chanzo kilikuwa mwendo kasi wa gari ambapo dereva alishindwa kulidhibiti likawagonga wafanyabiashara hao na kusababisha vifo vyao.
Ya gari ya taka ilitoka huko juu, ilikuwa inakuja hivi, ilikuwa kwa kasi sana. Sasa katika kuingia hapa huku kuna gari nayo ilikuwa inatoka huko, ilikuwa inakuja kuja, kwa hiyo ikaona bora ikate kona ingie huku, ndio imempamia muuza dagaa, ndio alikuwa anafika tu anaweka dagaa zake.
Poteza mwelekeo, alikaona kuingia barabara kubwa, kwa kuna basi ya Super Champion kwa imesimama hapo. Ikabidi aikwepe ile basi, ndio akapita pembeni huku kuja kuwakumba wafanyabiashara wa pembeni hapo. Sisi wenyewe kwa bahati nzuri, baada ya kuona gari inakuja hii, tukaacha mapikipiki tukafanya tukimbie.
Na haya magari yanayozoa taka Manispaa ya Morogoro hapa, haya magari ni mabovu mabovu mno. Lawama kiukubwa sisi tunaangusha jeshi la polisi lawama. Kwa sababu gani nakwambia na tunaangusha jeshi la polisi lawama? Polisi hawakagui haya magari barabarani.
Muuguzi wa zamu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Johanes Mbote, amethibitisha kupokea majeruhi wawili pamoja na miili ya marehemu na kuongeza kuwa miili imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti na majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu.
Nathibitisha kupokea majeruhi wanne ambao wanasadikika kuhusika kwenye ajali ya gari la takataka maeneo ya Kihonda Viwandani. Hao tuliwapokea, kati yao wawili wamefika wakiwa ni marehemu, wawili ni wazima, ambapo wanawake ambao kati ya hao wazima wanawake ni mmoja na mwanaume ni mmoja. Wote wamepata majeraha mbalimbali ya mwili, wako wakifanyiwa matibabu ya haraka na kufikishwa kwenye vipimo ili tuweze kujua wameumia zaidi wapi, ila watalazwa.
Akiongea na Mwananchi Digital kwa njia ya simu, kaimu afisa habari wa hospitali ya rufaa mkoani hapa, Scholastica Ndunga, ameeleza kuwa majeruhi hao wanaendelea vizuri, ambapo mmoja kati yao ameruhusiwa asubuhi ya Septemba 29 huku mwingine akiendelea kupatiwa matibabu. Aidha, jeshi la polisi kupitia taarifa maalum iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoani hapa SACP Alex Mkama inaeleza kuwa jeshi hilo linaendelea kumtafuta dereva aliyesababisha ajali hiyo na kukimbia. Happiness Mremi, Mwananchi Digital.